Nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza kwa dhati kabisa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kwa kuamua tamasha hili kulifanya kitaifa ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba, hasa wilaya ya Micheweni. Hongereni sana. Ndugu wananchi, leo tupo katika shamra shamra ya uzinduzi wa tamasha letu la 27 ambalo tunalizindua katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Tamasha hili ni hatua ya kuendeleza kauli za viongozi wetu ili kuwafanyia Wazanzibari wawe na wiki ya kuadhimisha tamasha hili la utamaduni. Tamasha la utamaduni oye! Tamasha la Mzanzibari oye! Ndugu wananchi na ndugu viongozi wenzangu, sina budi kuwakumbusha wananchi wetu kwamba utamaduni ni rasilimali kubwa, na katika nchi yetu tunaambiwa kwamba dumisha cha kwetu mpaka usahau cha mwenzetu. Na haya ndiyo ambayo tunafahamishwa ili tufahamu kwamba wazazi wetu walifanya kazi kubwa, ndugu zangu, na wao walifanya haya ili kutukomboa sisi. Mimi naamini kwamba kwa sasa kila mmoja atathamini uzanzibari wake, lakini pia atathamini utamaduni wake. Mambo ya kuiga mambo ya watu, ndugu zangu, ndo tunaona udhalilishaji na ulawiti. Haya mambo hayana nafasi ndani ya Zanzibar yetu, na tujitahidi kuona kwamba kila mmoja anachukua nafasi hii kutekeleza wajibu wake. Pia niwaombe ndugu wananchi kuhakikisha kwamba jamii isipobadilika inaweza ikapata athari kubwa. Inaweza ikapata athari kubwa kimazingira, lakini inaweza ikapata athari kubwa kiutamaduni pamoja na kijamii. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaungana na wizara yetu hii ya habari, vijana, ili kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na haya yote ni kuitakia mema nchi yetu na kuitakia mema Uzanzibari wetu. Wazanzibari oye!